Au tuzungumze wana wa Israeli, nyakati zile wao walikuwa kazi yao ni kulima na kufuga na dhahabu. Kwa hiyo walikuwa wakitoa mavuno kulingana na nyakati walizo nazo. Wanatoa kondoo na mbuzi kwa sababu ni wafugaji. Ila nyakati tulizo nazo leo ni tofauti na za Wagalatia. Kwa nini? Kwa sababu mjini sio kila mtu ni mkulima. Pale ndiko ile jambo la kwanza kwamba mavuno baada ya kuwekeza. Mjini kila mmoja amewekeza mahali tofauti tofauti. Ngoja nikupeleke kwa upande huu ndio unaweza kaelewa vizuri. Unaweza kuta kwa mfano mzee wangu hapa, mimi sikujui, mimi nakuonaga tu ibada na kiti chako na kijuaga ndio hichi. Bwana asifiwe. Tunamwona mzee na inawezekana mimi sijui kazi yake, lakini washirika mnajua. Lakini nitoe mfano, kama mzee huyu ni mkurugenzi wa Dawasco, ni mwalimu, ni secretary, anafanya kazi benki, hana shamba mwingi, hana shamba. Lakini tumeingia kwenye mavuno. Unamshangaa mzee huyu wanapoitwa wanajumuiya, tokeni nje mlete mavuno. Tunamuona mzee wangu ndiye ametangulia mbele na praise team wanapiga nyimbo zao hapo, ainuliwe, wanaleta mavuno. Tunamuona mzee amebeba matikiti, anacheza nayo namna hii, anakuja mbele, mkurugenzi wa Dawasco amebeba matikiti. Swali nalokuuliza kwenye swali letu la kwanza lile, mavuno baada ya
Kuwekeza.
tuko pamoja, hebu tushirikiane kichana. Mavuno baada ya
Wekeza.
sasa, kama ameleta matikiti, shamba la matikiti liko wapi? Wewe ni mwalimu, huna hata bustani ya mchicha. Tunatangaza mavuno, tunakuona mwenzangu umekuja umebeba sabuni ya mche wa mbuni, unazunguka nayo namna hii, unacheza kama unaenda kutoa zawadi kwenye harusi, unaenda mbele unarudi nyuma, amebeba sabuni ya mbuni. Mwalimu, hebu niambie, shamba la mbuni liko wapi? Tunafundishana kwa sababu kuna watu wengine kwenye madhabahu badala ya kuchukua baraka wanaondoka na laana. Mavuno ni baada ya kuwekeza. Umewekeza wapi? Mangi, una duka lako Mangi, tunajua wewe kwako kila ni duka genge, kila kitu kinapatikana, lakini pale sio shambani, pale baba unavuna hela. Kwa nini kwenye mavuno tuletee kanga? Tukihitaji hiyo kanga tunajua tuna ujenzi. Haleluya. Tukihitaji hiyo kanga, tukihitaji nondo, oh, utasema mimi kwenye lile duka, kwenye ile hardware Bwana amenibariki, kwenye zile site ya tofali Bwana amenibariki, napiga tofali hazikai wiki zimeisha. Katika mavuno ya fedha hizi kuna ujenzi pale. Mwichi, ninaleta sadaka yangu ya mavuno, ninazo shilingi 500,000, ninayo milioni, ninaomba Mwichi nilete sadaka hii au nilete tofali? Anakwambia kwa sababu tunahitaji tofali, badilisha hiyo hela kuwa tofali, tuletee tofali nazo zitafanya kazi. Kinachoangalia ni kile cha kwanza, ya kwamba ulitoa fedha, sio tofali. Kama wewe unaleta kanga, watu wa hadi wana watuletee misumeno. Ni kwa nini? Kanisani tuna wakina Masanja na kina Joti wengi wasanii. Anajua nani ajui maana ya mavuno? Unajua kabisa una shamba, shamba lako ni mshahara, shamba lako ni elimu. Mungu amekubariki kwenye elimu. Leo unaitwa engineer, leo unaitwa professor, unaitwa doctor, unaitwa CPA fulani. Mungu amekubariki. Hilo ndilo shamba lako. Katika hilo shamba ndiko Bwana anahitaji mavuno kwenye hilo shamba. Wakati uliwekeza kwenye elimu, ni wakati wa kumwambia Bwana, kwenye ile elimu nimeleta fedha, nimepata mshahara, acha nikutolee Bwana. Na ukimtolea Bwana, anaziongeza hatua za elimu yako, anaongeza hatua za kiwango cha familia yako. Ni kwa nini? Alichokupa ndicho anachokiona. Je, Mungu anakiona alichokupa?